Of course, kama utakuwa unakumbuka juzi kati Diamond Platnumz kupitia katika ukurasa wake wa Instagram alishare story katika Insta story kule, video ikimuonyesha mzee ambaye anajulikana kwa jina la Mzee Makosa. Huyu mzee alikuwa ni mzee fulani tajiri mwenye kumiliki mali, lakini out of nowhere kutokuwa na nidhamu na fedha, kuhonga pombe zikampelekea mpaka yeye akafilisika kabisa. Yani sasa hivi tunavyozungumza he had nothing. Sijui unanielewa. So story yake ilimgusa sana Diamond Platnumz na akawa ameposti sehemu ya Insta story pale, akawa ameomba kama kuna mtu ambaye anamfahamu au ambaye anaweza kumkutanisha ili mradi basi amgaie chochote kitu ambacho kinaweza kumpush yeye katika maisha yake, kwa sababu story yake ukiisikiliza, to be honest, ni story fulani hivi so touching. So siku ya jana Diamond Platnumz alifanikiwa kukutana na Mzee Makosa, lakini baada ya kukutana walizungumza mambo mengi, lakini kikubwa ambacho Diamond Platnumz alikifanya, alimpatia shilingi milioni 10 kwa ajili ya kumsupport pale alipoanguka. Hawezi kusimama of course kama alivyokuwa before, lakini at least itamsogeza katika sehemu fulani. So baada ya pale alifanya one of the biggest interview ambaye pia alizungumza kuhusiana na everything ambacho amepitia katika maisha yake. So huyu hapa nataka umsikilize and then niambie comment yako. Anaitwa Mzee Makosa akifanya kipindi na kina Bile Voba katika kipindi cha Jana na Leo. So anaelezea A up to Z ilikuwaje mpaka akafall.
Mzee wetu Ramadhani Mrisho Kasawa, almaarufu Mzee Makosa.
Kasawa.
Hiyo Makosa imetoka toka wapi hiyo?
Jina tu kwa ajili ya kuhangaika na dunia hii. Nilipenda sana kuwa na jina lisilofanana na mtu mwingine.
Oh.
Ramadhani tuko wengi,
Mm.
Yeah.
nikaona hapa Mungu anipe jina la peke yangu.
Asante.
Katika kuhangaika hangaika likaja kichwani, e bwana, utaitwa Makosa.
Oh.
Chochote utachofanya fanya kwa jina hilo.
Ah, okay.
Ukiwa na taksi ite Makosa Taksi, ukiwa na shamba Makosa Farm, ukiwa na hoteli hoteli Makosa, hivyo hivyo, Makosa Pharmacy, Makosa Dispensary.
Mm. Oh. Pharmacy, Makosa Pharmacy. Oh.
Yaani hiyo hata ukiwa na mwanamke itakuwa Mrs.
Yani
Makosa.
Sasa Makosa wako wengi tu,
Mtu wa maana kabisa.
Uliwahi kuwa na mali nyingi sana huko nyuma ambazo kwa sasa hazipo.
Yeah.
Kwa mtu ambaye alikuwa hakufahamu, pengine uliwahi kumiliki vitu gani kwenye sehemu ya mali zako?
Ulikuwa na mali gani?
kwa kuwa wako hapa wanafikiri ukiwa na gari mbili, gari tatu, wewe una mali nyingi, lakini mimi sioni hivyo.
Mm.
Ni tu vitu tu kwa kufanya mtu uendelee kuishi. Wenzangu walikuwa wanaona na mali nyingi na naikubali hiyo hali kwa sababu ya mahala tulipo. Basi ndio hivyo kwamba inaonekana nilikuwa nazo alafu nikateteleka, nilikateteleka so vyote hivyo vichache ambavyo wenzangu wanaviona vingi vilipeperuka.
Na wewe ulikuwa unafanya biashara gani kubwa ambayo ilikuwa inakufanya uweze kuwa na mali zote hizo?
Oh, kwanza kilichonipatia mimi nilifanya kazi kwa wazungu huko Ulaya kwa
Mm. Yes.
Yeah.
miaka 10 bila
Okay.
Nchi gani?
kurudi nchi tofauti, kwa sababu mimi nilikuwa baharia.
Ah, bahari.
Oh.
Ukai sehemu moja, leo uko hapa, kesho uko kule, maisha yakawa hivyo.
Yeah.
Nikakusanya hicho nilichokuwa napata, kwa sababu nilikuwa sina matumizi makubwa, sinywi pombe, sivuti vuti.
Mm.
Yeah.
Kwa hivyo nilichokuwa napata kikawa kinatunzika.
Yeah.
Wakati narudi ndio nikarudi nacho, nikaona nifanyie nini, nifanye kwanza transportation ambayo nitaimudu, kwa sababu kuendesha gari nilikuwa najua.
Yeah.
Nikafanya hivyo na ikawa imekaa vizuri.
Yeah.
Baadaye nikaona hospitali itakuwa nzuri, itatoa huduma kwa watu.
Wow.
Yeah.
Watu walikuwa wakipata tabu sana, unakuta wamejazana hospitali ya mkoa, kitanda kimoja akina mama kama wanne.
Yeah.
Sasa Hii mbona sio hali nzuri, kitanda kimoja mtu mmoja.
Mm.
Okay, nikafanya hicho nilichofanya, nikawa na hiyo.
Hospitali ya.
Kiasi gani pengine cha pesa au mali unakumbuka cha juu kabisa umewahi kumtunuku au kumuhonga mtoto wa kike?
Mimi nilikuwa mgumu kidogo kwenye
Ah,
Eh.
eneo hilo.
wewe ni maneno tu.
Mtu kaja mwenyewe anakaa kwao anakula.
Eh.
Sasa mimi nahangaika nini?
Ni nini kilichopelekea wewe pesa ikaondoka?
Pesa kumoka
Kama wanawake, maana sisi tunaamini kitu ambacho kinaweza kumaliza hela kiharaka haraka
Mm. Pombe hanywi.
wanawake.
ni wanawake na kamari. Yaani hivi vitu viwili.
Faster.
Wakati hela zinaanza kuporomoka, rafiki yangu akawa kinywaji, nikinywa inapungua, najikuta naweza nikaongea na watu kwa amani tu, sifikirii ule mchafuko wa kifedha, nafikiria tu labda kesho tena zitarejea, maisha yaendelee.
Aha. Stress sasa hapo. Mm. Mm. Mm.
Tatizo ni nini kilichosababisha hela ikaondoka?
Sasa ni nini kilizipunguza hizo fedha yeye?
Yalikuwepo mambo mengi. Kwanza, kilicho kikubwa, mi sikuwa na elimu ya kifedha,
Mm. Yeah.
Mhm.
hata elimu ya kawaida tu hii ya shule kwamba niko vizuri, ni form 6 sikuwa nayo.
Yeah.
Hapo ndio nakuja huko kwenye hela. Zilikuwa zikidhibitiwa hela zangu na wahasibu.
Wahasibu.
Wahasibu mwenyewe niko bize tu huko na watoto kama unavyosema. Nikija tu nauliza, leo kumekaaje? Napewa hesabu za uongo uongo hizo.
Wewe mradi unachukua kule upate za kwenda kutumia na watoto.
Za kwenda kunywa pombe na watoto basi.
Mzee Makosa.
Lakini kwa nini mzee Makosa pengine haukufikiria labda kumchukua mke na kumweka awe msimamizi mkuu wa mali wakati wewe unaendelea kupiga jaramba huko na kula totos?
Wa mali na totos.
Sikuwa na mke mmoja kama mke, alikuwepo tu huyo ndio mke, wengine nusu ndio hao niliwachukua.
Yeah.
Wewe utakaa hospitali, wewe utakaa huku hoteli. Sasa nao wakawa wanatumia nafasi hiyo, kwa sababu yeye tayari ni mama pale, kitachopatikana akinihurumia sana kanipa robo.
Mm.
Ah.
Kwa hivyo nikawa napigwa kodi za majumba, nikawa na feli kuzilipa, kodi za serikali nikawa na feli kulipa.
Yeah.
Kwa hivyo serikali ikaniwekea kandamizo kwamba nisipolipa watanifilisi. 3-4 nilizokuwa hapa nilikuwa najua natakiwa kukutana na Diamond.
Yeah.
Sasa nikawa nampigia hesabu kwa sababu alisema kwamba kuna mchango fulani anataka kuuchanga.
Mm. Eh. Eh.
Mm.
Nikawa nawaza hivi, mi napenda kumwita Chibu.
Eh.
Hivi Chibu kwenye huu mchongo wake hapa mi nitaondokaje hapa?
Eh. Eh. Eh.
Nikaona kama itakuwa
Eh.
ni zaidi ya milioni 10
Eh.
napokaa ni pazuri sana, ni mlimani, pana ardhi kubwa,
Eh. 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 Eh.
tunahitaji maji ili niweze kupanda miti. Mi na sifa ya upandaji miti mkoa wa Iringa.
Yeah, nimeambiwa.
Nimesikia yeah. Mm.
Eh.
Sasa ule mradi ni kama ulikufa.
Mm.
Sasa hivi nataka niuanzishe huko nakoishi.
Yeah.
Sasa maji nitayatoa wapi?
Mm.
Nikaona okay, Chibu akinipa milioni 10 na huko wataalamu wa kuchimba visima virefu vile
Mm.
Eh.
waliniambia mita moja 1,200,000.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kwa usawa wa eneo lile watataka kuchimba mita zaidi ya 10.
Mm. Yeah.
Kwa hivyo hapo ni milioni 12 maji haya hapa, ili nahangaika hangaika nayo.
12. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo mpango wangu madhubuti,
Eh.
Mm.
Eh.
njia ipo, mahitaji mengine yapo, lakini ila maji ili muhimu zaidi.
Yeah. Eh. Okay.
Wow.
Kwa hiyo unataka turudi hapo kwanza.
Maana isije kawa umepata 10 ukaenda kupanda miti. Hii miti unaipanda ni kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya jamii tu. Hata hiyo niliyopanda mwanzo haikuwa yangu, ilikuwa kwa ajili ya jamii, nyumba hadi nyumba.
Unawapandia watu miti.
Yeah. Tena wanachagua, utafikiri wananunua.
Umeona hiyo? Hivi unaweza kuona kupata msaada kutoka kwa Diamond Platnumz wa milioni 10
Yaani
Alafu
anaenda
afu unaenda kuipandia miti.
unapeleka kwenye
kuipandia miti kwa ajili ya jamii.
Jamii.
Nikupe nafasi Mzee Makosa uweze kutoa neno kwanza kwa Diamond Platnumz, lakini pia kwa Watanzania ambao wameonyesha kuguswa na historia simulizi yako ambayo uliweza kuizungumza.
Yeah.
Asante. Mi sina maneno mengi kwa sababu cha kusema kuhusu Diamond sikioni kikija kichwani.
Yeah.
Ndio.
Alichokifanya, alichokifikiri ni yeye. Kafanya kitu ambacho watu wengi hawajafanya. Basi ni baki tu kumshukuru yeye na kuwashukuru wanaomuunga mkono katika harakati zake.
Ndio.
Yeah.
Ndio, kwa sababu